Oh my God. Nataka kusema hivi, uongozi wa 2027 utakuwa kama vile ninavyosema saa hii. Vile ninavyosema saa hii. Jambo la kwanza pale 2027, wengi watatafuta viti wale wako ndani saa hii, lakini watakosa. Number 2, 2027 kwa watatu ambaye wanaipigania viti watashikana. Ile opposition unaona ikiwa inashikana, kuna Kalonzo, kuna Matiang'i, kuna Karua, kuna hata Sifuna ni mtanje pale, kwa maana hata ya opposition, na kuna Gachagua au ni watano, na kuna Wamalwa au ni sita. Hawa sita wawili wake wataenda upande wa serikali, na mkae hapo mngoje, mtaona. Hawa sita hawa wawili wake watarudi upande wa serikali, na nitakuja hapa nikuambie vile inatendeka. Lakini 2027 nikasema hivi, yule Mungu anaweza kuwa president wa 2027 nitakuja kumsema hapa 31st December, kwa maana already Mungu ananifunulia. Nimeulizwa na watu wengi sana hata nje ya Kenya, Apostle, unaona ni nani? Nikasema mimi siongeagi jambo kabla lifike, lakini niko na imani lile ninalokuambia ni la kweli. Namba 2, wale wanadhani ya kwamba ni kama Gachagua atasimama, Gachagua atasimama, muondoe hiyo kabisa. Unaniuliza na Apostle ako na case, nasema hivi atasimama 2027. Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi, niliokoka na Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nilisema nahubiri kama niko na Yesu ndani mwangu, kwa maana kuna wengine sana wanakataa kutafuta Mungu wakatafuta miungu, na kwa sababu ya hiyo unakuta kwamba hata kama mhubiri anahubiri ana Mungu. Kwa hivyo mimi husema mara nyingi niko hapa kwa sababu ya Bwana na niko na imani utabarikiwa, Jehova Mungu atakutendea kwa jina la Yesu Kristo. Leo kanisa nimekuja na tupate kusikia sauti ya Bwana na ili usikie vile Mungu anavyotaka kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu kuna yale Mungu ananipea kwa sababu ya nchi yetu kanisa. Nilisema wakati mwingi ukiniona hapa sikuji kukuja tu, nimekuja kwa sababu ya Bwana. Jambo lingine la pili, mtazamaji, ningetaka kusema ni ya kwamba ukitaka kunitafuta unaweza kunitafuta na namba ile ambaye iko hapo. Ni kwa sababu ile sasa kwa hii mahubiri nadhani wiki hii utanitafuta na hii namba iko hapa. Hata hiyo ingine inafanya kazi, lakini hiyo ingine inaitwa nini? Kwa injakiwa. Kwa hivyo na ikabidi ni kwanza nisimamishe wiki hii kwanza nilipe madeni ambaye iliweza kunipasa kuwekewa na wale ambaye waliweza kuianjaki hiyo namba. Na kwa hivyo basi unaweza kuongea, naweza kuongea sasa na hiyo ambayo iko hapo. Na ukisikia kusema ya kwamba na apostle kwa sababu ya mambo hii na ile ingine, maana ni vibaya kuwa naweza kufunga simu kwa sababu ya maybe pesa ambayo inatolewa pale. Kwa hivyo unaweza kusema ya kwamba na apostle kwa hii namba WhatsApp pia nifanye kitu, na Mungu atakubariki sana mpendwa ukifanya hiyo. Nilisema mimi sikuji kuitiza pesa, huwa nimekuja kunena neno la Mungu, lakini si ati ya kwamba hatuhitaji ile misaada. Unasikia kama hiyo ni shida ambayo inanipata hapa Tuesday, nikainjakiwa, watu wakanitafuta wengi sana siku ya Tuesday usiku wote mpaka siku ingine jana, ndio sasa simu ikawa sawa sawa. Lakini mambo hiyo ingine pia ikawa pia iko na shida, mambo ya message na mambo pia ya M-Pesa, ndio ikatengenezwa leo iko sawa mtazamaji. Kwa hivyo unaweza kunitafuta na hiyo namba iko hapo na utanipata tu, maana hata hiyo pia iko katika mikononi mwangu, na Mungu atakubariki sana. Na ukisikia kufanya kitu, fanya kwa hiyo. Hebu niseme niliwekwa deni ya almost kwenda elfu kadhaa. Kwa hivyo niko na imani Mungu atatusaidia, kwa sababu nao hao watu tunawaombea waokoke. Ni kwa sababu tutawafanya namna gani na dunia inaharibika na hao watu wabaya wako duniani wengi hawamjui Mungu wetu. Kwa hivyo niko na imani ya kwamba Bwana atatubariki sana. Mpendwa, ningetaka kusema ya kwamba Nasalimia ndugu yetu ambaye ni Nicholas, yeye ndiye ambaye anayechukua kamera na yeye pia ndiye anayefanya editing hapa kwetu. Naomba Mungu pia abariki yule brother. Vile vile pia niko na msichana anaitwa Siro, vile vile naye ndiye anatuangalia mambo ya maji, na Mungu ambariki sana vile vile Siro. Kwa hivyo niko na imani ya kwamba utabarikiwa na kutendewa mema. Nilisema kuna siku nitawalete kwa kamera muwajue katika jina la Yesu Kristo. Ngali nikisema nitawaleta kwa kamera, wanaonaga ni kama hiyo kitu haiwezi kaingia. Na unajua hata mimi kitambo nilikuwa naona ni kama siwezi toka kwa kamera. Ndonaga ta ndangiuma mbica-inĩ. Bwana asifiwe. Lakini wakati nilipokaa pale nikazoea, nikadumu pale, niko sawa mpaka sasa. Kwa hivyo Bwana akubariki sana mpendwa, na upate kubarikiwa sana kwa sababu ya hili. Leo nimekuja ili tupate kuangalia vile mambo ya Mungu inaendelea, vile mambo ya nchi inaendelea katika macho ya Mungu. Ni kwa sababu kuna macho ya mwanadamu na kuna macho ya Mungu. Na vile macho ya Mungu wakati mwingine inaweza kuwa ikiona, sio hivyo macho ya mwanadamu inaweza kuona. Kumbuka Biblia inasema katika kitabu kile kia Isaiah 55 na verses 8 ya kwamba njia za Mungu na njia za mwanadamu zinaachana kama dunia na mbingu. Hebu kwanza nikusomee mstari ule, hata kama sio hiyo nilikuwa nasoma kabla nisome hiyo ingine, sasa nisome hiyo Isaiah 55 verses 8, kama sikosei nitakuangalilia tu saa hii. Verse 8, 55 Isaiah verses 8. Nasoma hii yangu ya simu na tutabarikiwa sana. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 8, maana mawazo yangu si mawazo yenyu, koma, wala njia zenyu si njia zenyu, asema Bwana. Mstari wake ni wa 9. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu si juu sana kuliko njia zenyu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenyu. That means njia za Mungu ama macho ya Mungu yaonavyo si kama vile mawazo yetu inavyoona. Njia za Mungu kama vile zilivyo si kama vile njia zetu zilivyo. Kwa hivyo nikiongea hii Church of God, nimekuja kukuletea mambo ambayo ni tofauti kabisa. Wewe kwa macho yako kawaida huoni kitu. Wewe kwa macho yako kawaida huwezi ukatazama kitu na ukakiona. Lakini njia za Mungu na njia zetu, Bible inasema ya kwamba zinaachana kama mbingu na nchi zilivyoachana. Na ndio nikaambia mama mzee mmoja ambaye alikuwa anakuja hapa juzi, akiwa anakuja kwa sababu ya mambo fulani tulikuwa tuombee. Na alipokuja nikamwambia mzee, mambo iko hivi na hivi ndivyo Mungu anasema. Akaniuliza, Apostle, jambo kama hili linasikika wapi? Nikamwambia hivyo ndivyo Mungu ananiongoza niweze kukueleza. Yule mzee akashangaa. Lakini after siku 3 ikatendeka exactly kama vile nilivyomwambia. Yaani exactly kila kitu. Bwana asifiwe. Nilimwambia alikuwa anaitwa na mkubwa hapa kwa serikali. Nikamwambia utaenda kwa mkubwa wa serikali kwa yule ofisi, na nimeona unekaa chini, kisha anekupatia fomu unejaza, na after siku 3 anekurudisha kazini. Akaniambia, Apostle, na vile alivyoniongeleza, unajua mimi ananiita juzi akaniambia ya kwamba anataka niende ili nipatiwe retirement yangu kwa sababu anitaki zaidi kwa kazi yake. Nikamwambia we enda, utaona vile Mungu atakuwa anakueleza vile anasema. Alipoenda vile vile alienda hivyo, akakuta mkubwa, akamfurahia sana, akaketi chini na yeye. Yule mkubwa akamwambia, nimekuita ili nikuambie kwa ile kazi yako ulikuwa unafanya haina mtu. Sasa form ndio hizo zote unjaze zote, na baada ya siku 3 tungetaka ukuje uripoti. Hivyo ndivyo ilivyotendeka. Kwa sababu ya nini? Njia ya macho ya Mungu na macho ya kawaida ni tofauti. Sababu lisema amina. Wewe unasema ungetaka kuona mchungaji, kuja unione niko hapa kanisani. Na hakika ninakugonja wewe kuja. Hiyo simu iko hapo ama ile ingine ya mbeleni, maana itarudi next week. Pia piga hiyo simu niambie Apostle nakuja kukuona. Uniambie mambo yangu hata nami Na useme vile Mungu anavyokuongoza kwa sababu ya maisha yangu. Kuna mzee anekuja hapa, Mungu akavichua jambo. Mungu alivichua nini? Kitambo kidogo, kumbe Mungu aliita msichana wake kuwa mkubwa wa serikali. Tukiongea na yeye nikamwambia Mungu ananiambia katika nyumba yako, kwa hii nyumba yako ya watoto wanne, kuna mtoto yako mmoja Mungu anasema atakuwa mkubwa wa serikali na ni sister, yani ni mtoto wako, ni mchana. Nikamuuliza kuna mtoto kama huyo? Akaniambia si ndio, kuna mtoto kama huyo ambaye alikuwa hivyo, na saa hii tunaongea na wewe ako kwa process, atasimama 2027. Kwa nini nasema haya mpendwa? Kuna macho mengine ambaye haioni kama macho ya kawaida. Najua pale mwisho kabisa, kama nitakuwa na nafasi nitakuachia. Nataka kusema hivi, nitakuachia nikuonese vile niliombea kijana mmoja hapa, aliletwa akiwa mwenda wa simu. Ini hii Sunday ambayo imepita, aliletwa akiwa mwenda wa simu. Tulipomuombea akasema ameamuka, na akasema ya kwamba mimi kwani niliamuka, kwani ninalala aje leo? Akaambiwa na baba yake, unalala unekuwa hivi miaka. Akashangaa, kumbe alipata problem ya kichwa ama alirogwa, alipata wenda wa simu wakati aliporogwa na bibi yake paanda ya kuwa anatoka kazini. Niliambia ule baba yake, nataka nivunike macho ya nje ya ndani na nivunike masikio ya ndani, na kutoka hapo kila aina yote ya confusion anetumiwa kutoka kusimu kwa maroho na kwa mapepo na kwa mganga itakuwa inekatika. Hivyo ndivyo ilifanyika. Saa hii kijana yuko mzima. Naongea nini? Kuna macho ya roho. Kwa hivyo wakati napongea mambo ya inji, siongeagi kama niko peke yangu. Huwa tunaongea tukiwa tunaona na Bwana. Bwana asifiwe. Tukiwa tunaona na Bwana. Nakumbuka kijana yangu wa pili ambaye anaitwa Timo. Mungu alinifunulia kuwa atapata namba nzuri sana akifanya standard 8. Somebody say amen. Akifanya 844. Nini ilifanyika? Yule mtoto alipata maxi mpaka mama yake akanikumbuza vile nilivyomwambia miezi kama 8 ilikuwa imepita. Kwa sababu ya nini? Macho ilitoka ikaenda ikaona, na ndio sasa nikarudi nikakuja nikasema vile ninaweza kuona. Kwa hivyo mtazamaji, ukiwa hapo tu, niko na imani yale mambo tunaenda kuangalia na yale mambo tunaenda kuyasema yatakuwa kweli katika maisha yako, na niko na imani Mungu atakubariki sana tunapoenda kuiangalia na kuifuata in the name of Jesus. Ni kwa sababu kuna mambo nimeoneswa ya inji, na hii ni lazima nitasema na nitaongea na wewe na ili upate kuyaombea. Nataka uangalie katika, sasa tu tupate mstari kidogo tu utuongoze katika mstari ule. Leo niko mambo ya macho ya kiroho, yani unabii wa macho ya kiroho kwa yale mambo ambayo nayaona katika ulimwengu wa rohoni katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Pili na sura yake I think ni 11. Bwana asifiwe. Mstari wa 11 ya Wafalme wa Pili sura yake ya 6 na mstari wake ni wa 10. Acha nianzie mstari wa 10. Hapa nisamjia mstari wa 10 na upate kubarikiwa. Wafalme wa Pili sura yake ni ya 6 na mstari wa 10 tuende mpaka 11. Bible inasema hivi, mfalme wa Israeli. Oh, no. Ya, naweza kuanzia tu hapo. Acha nianzie tu mstari wa 10. Ama nianzie mstari wa 9. Yule mtu wa Mungu akapeleka aba. Acha tuanzie mstari wa 8. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya Sauli na watumishi wake, akasema kituo changu kitakuwa mahali fulani. Okay, acha nikutafsirie maneno haya. Ati mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na wana wa Israeli na mfalme wa Israeli, na kila mara alikuwa akifanya masauli ama wakipanga na watumishi wake kila wakati. Mstari wake ni wa 9. Yule mtu wa Mungu akapelekea habari kwa mfalme wa Israeli. Okay, mfalme wa Samu anapanga pande hii, naye mtu wa Mungu anavichua pande ingine. Sikiza, wacha nisome nikiendelea ili usije ukashindwa naongea namna gani. Okay. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli akasema, jihadharini, jihadharini, msipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanapokwenda Wasami. Mstari wa 10, mfalme wa Israeli akajiokoa. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kujiokoa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Mstari wa 11, mahali nilitaka kukueleza. Sikiza. Basi mfalme wa Samu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hilo, akawaita watumishi wake akawaambia, je, mtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenyu aliye ipeleka habari kwa mfalme wa Israeli? Mstari wake ni wa 12. Miongoni palikuwapo na mtumishi wake akasema, la, bwana wangu, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli, oh my God, umfunulia mfalme wa Israeli maneno unayo katika chumba chako cha kulala. Sio mtu anafunua habari hii ya kuwa kila wakati ukipanga vita, ile vita inavichuliwa, tukifika pale tunakuta tunangojewa. Ila mfalme wa Israeli ako na mtu wa Mungu katikati yake. Kila wakati tunapopanga ama unapopanga jambo lolote katika nyumba yako ya ndani, yeye yule mtu wa Mungu uyafunua hayo na kumwambia mfalme, tunapanga hivi. Ndio sababu wewe kila wakati unaona njama yako inafichuliwa. Ndio Bible inasema katika mstari wake ni wa 13, mfalme wa Samu akapeleka watu wamkamate Elisha wamulete, kwa sababu angetaka kujua ni kwa nini yeye anafanya hayo, ama wamuue. Lakini ikawa hata kama wanakuja tena, Elisha anawaona. Somebody say amina. Niko na imani mtazamaji wangu siku ya leo, kwa maneno ambayo nataka kuyaongea siku ya leo. Sijui kama unajua kuna watu uyaona mambo kabla yatokee. Na mara nyingi wakati kuna watu kama hawa, unaweza kuwa hujulikani. Tuseme kama akina Apostle Muriithi, hata ni kama hajulikani. Hakuna ambaye anayejua kama kuna kitu ambacho maybe anachokiona. Lakini ukweli ni kwamba Mungu akiongea anasema. Ningetaka tuende katika video zangu sasa hivi. Uende kwa video ya mwezi wa 3 mwaka hii. Mwezi wa 3. Uone vile Mungu aliongea hii vita inaendelea ya Ukraine. Ingeenda zaidi, lakini Mungu alituambia, lakini itafika, itaenda kama miezi 4. Sijui kama unasikia hiyo kitu. Hii vita ya Ukraine, na uende uhesabu mpaka saa hii, ilianza tarehe mwezi wa pili tarehe 28. Na mpaka sasa ni kama mwezi wa 6, ni miezi 3 na Lakini Trump anasema ya kwamba hapo siku ya Sunday wanesaongea na mikataba ikapita, kesi itakuwa inekoma. Hata saizi by the way inesimama kutoka wakati huo ambao walitangaza ilisimama, lakini Sunday inatangazwa rasmi ile mikataba wanaweka baada ya ukata kwa kumaliza ile vita. Nilikuambia namna gani? Nilikuambia hii kesi, hii vita ya Ukraine inaenda kumalizika mwezi wa miezi 4 haitaisha, lakini ingeenda zaidi ya hiyo, lakini Mungu anaingilia katikati. Kama kweli apostle aongei kweli, ni kwa nini hata ikufika miezi 4? Na nilisema hivi, itaenda kama miezi 4. Hata iko hapo, hata kwa TikTok unaweza kuiangalia, maana iko ndani. Lakini Mungu anetenda exactly. Nikakwambia hivi, kesi ya Gachagua wakati walipoingia safari ya kwanza tu hivi, macho yangu ilifunguka nikaona namba 4, na ndio nikasema ya kwamba kesi ya Gachagua itasikizwa mara 4, na mwisho kabisa yeye ndiye atakayetangazwa kuwa ndiye mshindi. Ikatendeka ama bado? Ilitendeka hiyo ama bado kanisa? Mara 4 ndio ilisikizwa. Wengine walikuwa wananiambia apostle, ni kama tunashindwa kesi. Alikuwa anasema ni kama mimi ndiko ndani na mimi ni mtu wa Mungu. Nikamwambia no, vile Mungu aliongea alisema mara 4 na mara ya 5 ama mara 4 ikisasikizwa, baadaye atatangazwa kuwa yeye ndiye mshindi, na inaendelea kusalia hivyo. Sijui kama unaenda katika unabii wa 30 verse. Leo nimekosa wakati, maana nimekuwa na watu ambao wananikujia leo hapa, ndio nikaingia saa hii. Ningekuja ukule hiyo tena nilikuwa niandaa, nikasema hiyo ni kazi, ni kazi nyingi ya kukata hii na kukata hii na kuweka hii. Nitakuletea next week. Lakini sikiza, enda katika video ya 30 verse voice uangalie Mungu akisema kuna ugonjwa unaenda kutokea, lakini Mungu anasema utakoma. Na kweli itakoma huku Kenya. Aya, Mungu alituambia that verse, kuna vita ya mataifa nje ya Afrika. Kanisa ikaambiwa iombe sana. Ilipofika mwezi wa pili, hiyo vita ikaonekana tena. Mungu akasema after miezi 4 ingeenda zaidi hata ya miezi 4, lakini sasa haitafika hata miezi 4, itaisha, kwa maana Mungu anaingilia, inetendeka. Nasema nini, Church of God? Kuna watu wako na macho inayeona kule mbali, na wakati ambapo tunayejionea tukiwaletea, tukubalini, maana hatukuji ili kuwe na shida, tunakuja ili wale ambao ni macho ya kanisa iombe, maana usipoomba nani atakayeomba kanisa? Wewe unapaswa kuomba na mimi niombe, tukatae mipango ya setani. Nilikuambia kuna maandamano makubwa imeandaliwa mbele yetu, na nikasema ni macho yangu imefunguka ikaona hayo maandamano. Church, mabishop, tuendelee kuombea. Nilisikia juzi kuna kanisa moja sitalitaja hapa Kenya, ambaye inasema wao ministry yao kutoka mwezi wa 11 watakuwa na maombi ya sign, yani maombi ya kusikania, wewe ukitoka na mimi naingia hivi mpaka election. Ndegwire tari niĩ nderwo Ngai wa matu-inĩ. Ni kwa sababu ya nini? Nilisikia watu ambao wanapata na mzigo wa kuombea nchi yetu. Tuombee nchi yetu, Church of God. Tuombee nchi yetu kanisa. Namba 2, niliwaambia mwezi wa 11 hizi vikundi vinaenda vikiamuka. Enda katika video ya tarehe kama nadhani ilikuwa mwezi wa 11 tarehe kama 10 hivi, nikaambia kanisa, ninasikia hivi vikundi vinaendelea vikiinuka nchini. Sijui inaitwa ni ngozi ama anaitwa nini? Wewe metaka watu ya mundu wa kwa kamera.
Goose, sijui Goose. Ehe. Sijui na Mungiki na wale wengine. Nikaambia kanisa tuombe sana na tukatae, maana hizi vikundi zisipokomeswa, na nasema hapa kanisa, sisi kanisa tutaomba, lakini kazi ya kukomesha hii vikundi ni serikali. Narudia, sisi kanisa tuombe tukatae, lakini wale watu wanapaswa kukomesha hizi vikundi vinayojiunga ni serikali. Na nikaambia hivi, ninasema hivi, Church of God, serikali ikiendelea vile inavyoendelea 2027 katika election, ile mambo itakuwa nchi hii itakuwa baya. Lakini namshukuru Mungu ni kwa sababu kuna watu watasimama waiombee nchi yetu kwa utukufu wa jina la Bwana. Kwa hivyo mtazamaji, niko na imani tutaendelea kuombea nchi yetu na tutasimama kwa sababu ya nchi yetu na tutapigania nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Niseme hivi, Church of God, mimi kama Apostle Muriithi, tukishikana na wengine, naomba tupate kuingia kwa maombi, tukatae kila mbinu ya setani nchi, maana ibilisi kazi yake ni kuhitaji damu. Anamwaga damu mchana na usiku ili ajinyakulie watu wengi. Lakini sisi tukisimama kama kanisa tutapomoa hii roho katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana nilikuambia hivi, setani uomba ule ile kuomba setani Kenya kuneanza na kulianza mwezi wa 5 kuomba setani Kenya. Viongozi wanaanza kwenda kutafuta miungu kwa sababu ya kusida 2027. Lakini nikasema hivi kama mtume Apostle Muriithi, yule atakayeenda kwa miungu anataka hii kiti, kwa jina la Yesu atakipata. Na nikaambia kanisa hivi, tushikanie pamoja, tukatae wote watakaenda miungu. Hebu kumbuka wakati wa Samueli. Wakati wa Samueli na Sauli. Sauli alienda akakuta mwanamke mchawi, akamwambia ni kwa sababu Mungu anekataa kumsikiza na anekataa kutokea hata kutuma manabii wake wamuongereze. Akamwambia mwanamke mchawi, nataka uniamusie roho ya Samueli inene na mimi, ni kwa sababu nahitaji kusikia kutoka, ili nisikie kwa maroho, lakini nisikie kama nina shida. Hivi ndivyo watu hawa wako hapa, lakini nakuambia wewe unaenda kwa hiyo miungu hautapata hiyo kiti. Ilifanyika nini? Wakati ambapo Sauli alipoenda kwa yule mwanamke akamwambia aamuse Samueli aliyekufa miaka mingi iliyopita, aliamuza kimusimu kinamkaa Samueli, na kile kimusimu kikaongea kikiwa Samueli. Ni kwa sababu Mungu alikuwa amemuacha Sauli. Somebody say amina. Na hapo na hapo ndipo Bible inasema ya kwamba lile lipepo likamwambia, kama Mungu anekukataa unanikuja kunisumbua kwa nini? Akaambiwa ni kwa sababu ya hili uliolifanya leo, na wewe kesho utakuwa pamoja na mimi katika peponi. Hivyo ndivyo mtu anaitwa Sauli alivyokufa. Kesho yake alipoenda kwa vita, alikufa yeye na watoto yake. Maana roho ya Samueli ilimwambia huyo Samueli aliyevuvuliwa, wewe na mwanao na wanao mtakufa wote, na katika ufalme wako hakutasalia mtu wa kumiliki tena katika ufalme wako. Hivyo ndivyo ilivyofanyika. Wale watu wanaeendea miungu na kumkataa Mungu na kuendea miungu ya Baali, hivi ndivyo Mungu anavyosema kwao: utaenda kwa mganga lakini utaanguka, na katika wewe hakutakuwa na mtu mwingine, katika wewe ataonekana kwa ile kiti. Simama, tafuta Mungu, tafuta manabii wa Mungu wapo, wanaweza kukuombea. Unaweza kule huko, uwe Nakuru, uwe wapi, kule huko, tafuta mtu wa Mungu. Hiyo kanisa unaona hapo ikiwa ndogo, hiyo iko na Mungu ndani. Hiyo kanisa unaona hiyo iko na Mungu ndani.
Na anaweza kukubali hiyo ombi lako kuliko kwenda miungu peane vitu zako ujunganize na setani kwa sababu ya kushida. Kwa hivyo mpendwa, Mungu akubariki sana. Nataka kusema hivi Church of God, nikienda kumalizia, nataka kusema hivi Church of God. Na oh my God, nataka kusema hivi, uongozi wa 2027 utakuwa kama vile ninavyosema saa hii. Vile ninavyosema saa hii. Jambo la kwanza pale 2027, wengi watatafuta viti wale wako ndani saa hii, lakini watakosa. Number 2, 2027 kwa watatu ambaye wanaipigania viti watashikana. Ile opposition unaona ikiwa inashikana, kuna Kalonzo, kuna Matiang'i, kuna Karua, kuna hata Sifuna ni mtanje pale, kwa maana hata yako opposition, na kuna Gachagua au ni watano, na kuna Wamalwa au ni sita. Hawa sita, wawili wake wataenda upande wa serikali, na mkae hapo mngoje, mtaona. Hawa sita hawa wawili wake watarudi upande wa serikali, na nitakuja hapa nikuambie vile inatendeka. Lakini 2027 nikasema hivi, yule Mungu anaweza kuwa president wa 2027 nitakuja kumsema hapa 31st December, kwa maana already Mungu ananifunulia. Nimeulizwa na watu wengi sana hata nje ya Kenya, Apostle, unaona ni nani? Nikasema mimi siongeagi jambo kabla lifike, lakini niko na imani lile ninalokuambia ni la kweli. Namba 2, wale wanadhani ya kwamba ni kama Gachagua atasimama, Gachagua atasimama, muondoe hiyo kabisa. Unaniuliza na Apostle ako na case, nasema hivi, atasimama 2027. Wacha nikuombee na ili upate kubarikiwa na Jehova Mungu, na ni katika jina la Yesu namuombea mpendwa huyu, na nikiweza kuamini mkono wa baraka na mkono wa ushindi unaenda kushuka na kuonekana ndani mwake in the name of Jesus. Our my Father Lord, the King of Glory, wanainuka kinyume na nchi hii Jehova, na kemea hiyo roho in the name of Jesus, maana hii pepo ina mamlaka. Naombea mama huyu ambaye anayetafuta Jehova kupata kazi na anekosa, mpe in the name of Jesus. Na muombea huyu my Father ambaye anekosa pesa ya kwenda hospitalini, msaidie in the name of Jesus. Oh my Father, na muombea hata huyu brother na huyu sister my Father, wanekuwa na fungu la kumi tangu waachane na kanisa na wanekosa mahali pa kupeleka. Na waombea Mungu katika jina la Yesu Kristo, ukawapatie mchungaji ambaye atakayekuwa mchungaji wa roho na kweli, na ili wapeleke dhabihu zao kwake in the name of Jesus. Asante Mungu kwa sababu unatenda unaonekana. Na waombea watoto wetu wa shule, ninapinga hiyo roho, ninailaani hiyo roho. Ninatangaza siku ya leo mkono wa Kristo na neema ya Mungu wa majeshi ikamsukie, ikawasukie watoto wa shule, ikawasukie walimu in the name of Jesus. Asante my Father, naomba Mungu kakatae hii maroho ya maandamano ya madaktari na ya vuja na ya kemea. Inawaombea neema ya Kristo ikashuke kwao my Father. Asante Mungu kwa sababu ya kile unekitenda na unekifanya today kwa maisha ya wapendwa hawa. In Jesus name. Shalom.